Msaada wangu huwezi kushindwa, msaada wangu, huwezi kushindwa, msaada. Huwezi kushindwa, msaada. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe, wewe Bwana, wastahili. Kupokea, kupokea, kupokea. Wastahili Bwana, wastahili Bwana, ulikufa msalabani niokolewe, wastahili.
Yetu rakasata ya babakosi, wewe ni chanzo. Wewe ni chanzo Bwana, wewe ni chanzo. Rama mama wa mama yeke. Yesu, wewe ni chanzo, wewe ni chanzo.
Wewe tu, wewe tu, wewe tu, wewe tu, wewe tu, kuabudu wewe tu, wewe tu, wewe tu, wewe.
Kwa kuwa uko pamoja nasi. Asante kwa ajili ya siku hii njema Bwana. Tunaomba heshima na shukurani na ibada hii Bwana ikarudi kwako, neema Bwana ikawe kwako, heshima ikawe kwako katika jina la Yesu Kristo. Ribosata yanderebo rikarabosata yanderebosaka rima yanderebosata koribashanderebosata manderebosaya oribashanderebosata. Tunasema asante kwa uaminifu wako, asante kwa kuwa uko pamoja nasi, asante kwa kuwa damu yako Yesu inaishi ndani yetu, nasaba zetu zimechanganyika na nasaba yako Bwana, na sio sisi tunaoishi tena, bali ni wewe ndani yetu. Riba sata yanderebo ribo shata yanderebo sika. Endelea kuabudu, endelea kuabudu, endelea kuabudu, bado tuna muda mwingi. Endelea kuabudu. Mimina rabakarabashanderebosaka, mimina moyo wako, mimina moyo wako, mimina moyo wako. Leo ni siku ya kusema tu asante kwa kuwa tumeona kuzaliwa kwako, tumekuona kuzaliwa kwako. Nguvu za Mungu ziko hapa, nguvu za Mungu ziko hapa. Jiunganishe, nguvu za Mungu ziko kukuhudumia. Endelea kuimba, endelea kuimba, endelea kuabudu. Ribo shata raboko rabashanderebo.
Ninakupenda,
Makofi kwa Yesu. Haleluya. Hosana. Ruka ruka kabla hawajaimba. Hebu ruka ruka kwanza. Ruka ruka, tabasamu.
Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Amen. Hallelujah. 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 Jesus Christ. Jesus Christ. Jehovah. Jesus Christ. Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Tukae uweponi mwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Praise, nilisikia wana presentation. Kama bado ipo niwapishe, bado kuna dakika. Bado ipo? Ipo eh? Inachukua muda gani? Inachukua muda gani? Eh? 5 minutes. Zipo, mbarikiwe, karibuni.
Kwa Yesu. Yalipofika majira sahihi na wakati ambao ulikusudiwa Mungu kumtuma mjumbe wake kwa Bikira Maria kumtaarifu kuwa atapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naye mjumbe wake Malaika Gabriel akaenda kwa Bikira Maria. Usiogope. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana jina lake Yesu, katika yeye wengi watakombolewa. Itawezekanaje mambo haya? Kwa maana simjui mume. Usijali, yote yatafanyika kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yalipokwisha hayo, naye Bikira akaenda kwa mchumba wake Yusufu ambaye alikuwa akimposa. Yusufu, nina ujauzito, lakini mimba hii nimeambiwa nimepata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Alinijia mjumbe wa Bwana akisema nimepata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu Yusufu alikuwa ni mtu wa maadili na nidhamu, hivyo aliazimia kumwacha kwa siri. Alipokuwa akikaa akifikiri hayo, naye mjumbe wa Bwana akamtokea akimwambia, usiogope Yusufu, mimba hii ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Haya yote yamefanyika ili unabii utimie, ya kwamba naye bikira atapata mimba, atazaa mtoto ambaye katika yeye wengi watakombolewa wao na dhambi zao.
Joy to the world, the Lord is come. Let him receive
Yalipofika majira ya kuzaliwa kwake Yesu huko Bethlehemu, nao mamajusi waliokuwa wakipita wakiuliza uliza kuwa Yesu amezaliwa wapi? Je, mfalme wa Bethlehemu amezaliwa wapi? Herode aliposikia hayo alifadhaika. Nao akawaita waandishi na makuhani kuwauliza kuhusu habari hizo. Baadaye akawaita mamajusi faragani kuwauliza habari hizo. Je, huyu mtoto mmesema ni mfalme wa Bethlehemu, amezaliwa wapi? Tumesikia kutokana na maneno yaliyoandikwa na manabii kwamba naye mkombozi amezaliwa Bethlehemu. Basi Herode akawaongoza njia waende, ila akawapa sharti kwamba wakitoka warudi kwake. Nao walipotoka, nyota ile ambayo ilikuwa iking'aa mashariki iliwaongoza mpaka alipozaliwa mtoto. Nao walipofika walifurahi sana, wakatoa matumani, dhahabu na uvumba wakimsujudia mtoto yule. Walipokwisha kumaliza kufanya hivyo, waliondoka wasirudi tena njia ile kama walivyokwisha kuonywa na Mungu.
Heroes of war, truth and grace, and makes the nations prove the glories of His righteousness, and wonders of His love, and wonders of His love, and wonders, wonders of His love. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven, heaven and nature sing. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven, heaven and nature sing.
Wow, mwambie jirani yako umependeza. Bwana Yesu asifiwe. Wakati naabudu hapa, Roho Mtakatifu akaniambia mwakani hamtakuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunatoka utukufu hadi utukufu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna utukufu Mungu wetu anatupeleka. Haleluya! Ndio maana yake, haimaanishi tunahama. Bwana Yesu asifiwe. Tunamaanisha tunahama utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Paa letu tunalipandisha juu, alafu tutakuwa tuna kagorofa.
Sana Mungu na furaha sana. God is good. Praise Mungu awabariki. Kanisa, Mungu awabariki. Fungua Biblia yako, fungua notebook yako wakati unaendelea kupiga makofi kwa Yesu. Ni usiku mzuri ambao ni kumbukizi ya kitu kilichotokea sehemu inayoitwa Nyumba ya Mkate. Ama huu Bethlehemu ilikuwa inakwenda kupokea kitu, na kuna neno ambalo watu hawakufundishwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu aliyeshuka duniani akawaambia watu kuna kitu kinaitwa Hosana, lakini watu walijikuta wanaimba kwa kusikia malaika wanasema Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa maana yake? Maana yake ukipeleka utukufu mbinguni, mbingu zinaachilia amani. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ukiachilia utukufu, utukufu ukipanda mbinguni. Yesu alilipa gharama kwa shida siku moja, na sasa hivi tunamsherehekea kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka. Hivi tunavyoongea tuna watakatifu wenzetu ambao tumepishana masaa, lakini na wenyewe wanasema hichi hichi, wanasema Hosana juu mbinguni. Na wewe sema Hosana juu mbinguni. Hosana juu mbinguni. Haya, nyumbani kwako pakawe na amani. Nasema nyumba yako ikawe na amani, familia yako ikapenye amani, biashara zako, maisha yako na ndoa yako ikapenye amani. Ukifuatilia miungu yote inapigania ibada. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wetu wa kweli anatafuta ibada. Ukisikia jamani, nimebeba mzigo wa watu wengi wanatakiwa kupona kuhusu mimi, it's not about healing alone. Healing is a means to an end. Kinachotafutwa pale, Mungu anataka wapone ili wamwabudu. Mungu anatafuta ibada, muovu anatafuta ibada. Natamani sana moyo wako ukajue kwamba sehemu ambayo utapata amani kuliko yote ni kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupe moyo wa ibada. Andika kichwa cha somo, neno. Bwana Yesu asifiwe. Neno. Kichwa cha somo letu ni neno. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu. Fungua kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza. Fungua pamoja nami Yohana Mtakatifu sura ya kwanza, ipo Agano Jipya. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza. Kule mwisho sijui mnanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Natamani sijui kama mngekuja kukaa hapa na amani na hilo, mje huku na tabasamu. Karibu mje mkae hapa katikati. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza, nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Inaanza kusemwa historia ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa na neno. Tunaelekea msimu mpya wa maisha yetu, lakini Mungu ametanguliza neno. Kwa nini Yesu azaliwe mwisho wa mwaka ambapo kuna mwaka unaenda kuzaliwa? Kwa sababu Biblia inasema anatuma kwanza neno, alafu uangamivu unapotea. Maana yake alipozaliwa, ulipofuata mwaka unaofuata ulianza na matumaini, kwa sababu neno amekuja. Katika historia ya dunia kumekuwa na vita Israeli toka nafasi na nafasi ya kiongozi, toka kiongozi na kiongozi, na toka muhula na muhula, lakini Biblia inasema alipokuja aliitwa Prince of Peace, dunia ikawa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nyingine, Israeli haikupigana vita, haikumwagika damu, hakukutokea misukosuko kipindi chote alichokuwa akitawala Yesu. Kipindi chote alichokuwa amezaliwa Yesu. Akazaliwe moyoni mwako leo kwa jina la Yesu. Akazaliwe kwa dimension ya tofauti, ile misukosuko, yale mashindano ndani, kwa sababu umetoka kwenye ibada ya kuzaliwa kwa Kristo Yesu. It's Christmas Eve, Maana yake tunampokea mtoto anayekwenda kuzaliwa. Maana yake kila sekunde ya siku tunayoenda kuipokea imebarikiwa. Ndio maana yake Yesu hakuzaliwa saa 6:01 jamani. Alizaliwa katikati ya hiyo siku, lakini tunapoipokea maana yake tunapokea siku takatifu ambayo kila sekunde ya hiyo siku kuna kitu kinazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika Bethlehem ilipotokea hivyo, wachungaji kwa mara ya kwanza wakaona malaika wanaimba hosana hosana mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Yohana anatuambia alipomwona Yesu anasema, tazama mwanakondoo aibebaye dhambi ya ulimwengu. Dhambi haiko kwako kwa jina la Yesu. Nasema dhambi haiko kwako tena. Kama dhambi haipo, kifungo hakina validity, kwa sababu dhambi imebebwa na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tazama mwanakondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu. Naomba nisome mstari wa 4. Biblia inasema ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa kuzaliwa kwa ukombozi wa mwanadamu. Kuja kwa Yesu ilikuwa ni mfano wa Mungu ambaye watu hawamjui, lakini amewaumba, sasa amekuja kuishi nao. Ninachokuombea unapotoka kwenye Christmas hivi na kesho utakapokuja kwenye ibada, ukaanze kuishi na Yesu kama unaishi na rafiki unayemwona. Itafika hatua utaongea naye mpaka atasema, kwa hatua hivi tulivyoongea na huyu mtu, I have no choice but to reveal myself. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukijikwaa unamwambia, I know you were there. I know you are looking after me. Najua unanitazama. Bwana Yesu apewe sifa. Ikitokea ukasikia kuna tatizo limetokea, unaongea naye kana kwamba yuko pembeni yako. Nataka nikwambie watu wa hivyo, Yesu hana choice, atajifunua. Na ndio maana mtu yoyote anayeishi shukurani, muovu hawezi kumshinda huyo mtu. Level ya mwisho kabisa ya utukufu wa Mungu kwa mwanadamu ni kuishi shukurani, kupumua shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yoyote ambaye inhale yake na exhale yake ni shukurani, huyo mtu huwezi kushindana naye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanashukuru kwa kukaa, kuna watu wanashukuru kwa kusimama, wanashukuru kwa kuwa ameweza kupiga chafya salama. Huyo mtu utukufu wa Mungu haumwachi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutakapochambua kimaandiko utakuja kushangaa na kuona kwamba mtoa sadaka mkubwa kuliko wote ni Mungu. Na katika maisha yako uombe sana ifike hatua akuamini akupe sadaka, dunia itakujua. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utatoa, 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 lakini siku Mungu atakapotoa sadaka kwako, atakapotoa dhabihu kwako, the world will know, my friend. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim alikuwa tayari kumtoa mtoto na alikuwa wazi mtoto. Alikuwa anajua ambaye ninaenda kumtolea huyu mtoto ni rafiki yangu kuliko huyu mtoto. Alipofika kwenye ile madhabahu akiwa mlima Moria anataka kumtoa, utaona kimaandiko Biblia inasema malaika akamuita mara tatu kama sio mbili, akamwambia Ibrahim, Ibrahim, usimfanyie neno mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini akumwambia kitu kingine? Anambia usimtende neno mtoto. Angalia kwenye kichaka, Biblia inasema akaona kondoo dume. God is good. Mwanzo sura ya 23, Mwanzo sura ya 22 mstari wa 13. Kitabu cha Mwanzo sura ya 22. Imefika? Umefika nisome? Ibrahim akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenasa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahim akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketeza badala ya mwanaye. Bwana Yesu asifiwe. Kichaka katika ulimwengu wa roho kinamaanisha maisha ya confusion, maisha ya kuchanganywa, maisha ya kufungwa. Na kondoo dume yuko submissive sana, hata ukiwa unamwelekeza katika machinjo, akijua kabisa ninakwenda kuchinjwa, lakini kwa kuwa kondoo ndani amejiweka kuwa mtiifu, ndiyo maana akafananishwa na Kristo. Sijui nimeeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Moria palikuwa hapana hekalu la Suleimani lililopo leo, palikuwa ni mlima ambao watu wanaamini ukifika pale unaweza zungumza na Mungu. Kwa hiyo Ibrahim Na Mungu akafanya reflection ya kitu atakachokileta miaka 1000 mbele. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi sana kumuona Maria mama wa Yesu hapa mbele amevaa miwani. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi sana. Ni igizo la kipekee litadumu miaka na miaka nawaambia. Bwana Yesu asifiwe. Miaka michache ijayo, kama sio Pasaka ijayo, tutamtundika mtu msalabani hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tutakamata kijana mmoja mzuri tu, tutamweka hapo, tutamchapa sana fimbo za mgongo. Tutaigiza igizo zuri litagusa watu mioyo. Una amani na hilo? Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa anatabiri kuja kwa Yesu miaka mingi inayokuja. Akamwambia Ibrahim, give me what you love the most. Maana yake nini? Ninataka kuonyesha kiashiria ya nitakachokifanya miaka mingi baadaye. Nitatoa ninachokitegemea. Nilikuwa na uwezo kuwa na watoto wawili watatu, lakini nimekuwa naye mmoja atakayezaa maelfu. Yesu akaitwa mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Bwana Yesu asifiwe. Akasema atakuja mzaliwa wangu ambaye ni wa pekee, ambaye niko naye huku ana ubini wa jina langu, yani Yesu. Kwa hiyo reflection hii ninakujaribu wewe Ibrahim leo, you will give Isaac. Isaac maana yake kicheko. Kile kinachokufanya uwe na furaha ninakiomba. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tuko mahali hapa na katika kuzaliwa msimu mpya Mungu ameachilia neno ndani yenu. Neno linatangulia alafu tukio ndio linafuata. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tena, neno hutangulia alafu tukio hufuata. Na ndio maana kwenye sehemu yote unayotakiwa kwenda, angalia kama una neno la Mungu ndani. Kama unataka kukomboa familia, angalia unasimamia neno gani na ulikuwa assured na neno gani. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nafungua Biblia random kipindi cha nyuma sana, nilikuwa na Biblia kadogo. Rafiki yangu akawa ananicheka, ubadilishi Biblia, ubadilishi Biblia na kabiblia kadogo. Lakini kila nikifungua kuna andiko linasema jiweke tayari, nenda upande huu, jiweke tayari, nenda upande huu. Mahali popote utakapoelekeza uso wako, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Hiyo ilikuwa ni assurance ya kunihakikishia kwenda na Mungu kuwa pamoja na mimi. Neno lina nguvu kuliko tukio. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana neno linatakiwa lizaliwe kwanza ndani yako. Kama neno lilifanyika mwili, mwili unaweza kufanyika neno. Kwa unayeandika, andika kichwani. Kama neno linaweza kufanyika mwili, mwili unaweza kufanyika neno. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanapapamba hapa mchana, nikaona Mnyakyusa amekuja mmoja akajificha, akapiga picha. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nitumie nafasi hii kuwashukuru sana waliopamba. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki, imepamba vizuri, imefanya kazi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kama neno linaweza kufanyika mwili, mwili wako unaweza kufanyika neno. Na ni vita kubwa sana ya kuhakikisha mwili wako usiwe neno, maana mwili ukiwa neno dhambi haikai. Bwana Yesu asifiwe. Kama bado unashindana na vitu vile vile kila siku, anza kuangalia jinsi gani neno linaumbika ndani yako. Neno haliumbiki ndani bila kulisoma na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Anza mazoezi ya kabla kushika kitu chochote asubuhi, tanguliza neno, maana Mungu ili akupe furaha alikutangulizia neno. Anasema hapo mwanzo palikuwa na neno. Maana yake anasema hakikufanyika chochote pasipo neno. Lilitangulia neno kwanza na ndio ikaja furaha. Lilitangulia neno na ndio ukaja msalaba. Lilitangulia neno na ndio ukaja ukombozi. Litangulie neno kwenye maisha yako. Ukishahubiriwa hivi, ili neno lina kawaida ya kuja na nguvu ya kukuletea neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akakufundisha sasa hizi kuanza kutafuta neno la maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Yohana 3:16. Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee. Hata kabla hujaendelea ujue kabisa hapa Mungu alidhabihu akatoa sadaka kwa dunia. Amina. Mungu alijidhabihu akatoa offering to the planet, kwamba ninachokipenda mbinguni kitakaa nanyi kwa miaka 30, sio ili kinirudie, ili kiwe nanyi milele. Bwana Yesu asifiwe. Tokea Yesu alipokuja duniani akaondoka physically, hakutuacha hata siku moja, hata Siku zile 50 ambazo nasikia mitume walidumu kuomba ni kwa sababu Yesu aliwasaidia kuomba, na kuanzia pale akarudi kwa wanadamu mpaka hivi leo. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka leo Yesu yupo kazini kwa ajili yako, na Biblia inasema kama alivyomwombea Petro ndivyo anavyotuombea sisi. Imagine you have the prayers of Jesus. What else do you need? Unahitaji nini zaidi ya hicho? Kama Yesu mwenye Biblia inasema yuko kuume kwa Mungu akituombea. Bwana Yesu asifiwe. Yuko kuume kwa Mungu akituwazia mema. Watu wa Mungu, Yesu hawawazii mambo kwa watu kwa makundi, anamwazia mtu mmoja mmoja. Amina. Katika kila situation yako anakuwazia kama mtu binafsi, kama mtu mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Nuru ikizidi pachafu huonekana na kusafishwa. Bwana Yesu asifiwe. Nuru ikizidi, nadhani umeshawahi kwenda kwenye harusi ukakuta ukumbi ni msafi sana, ama ukafika sehemu ukakuta nuru kali sana. Nuru ikishafika kile kiwango, unaanza kuona wapi pana dosari. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi watu wakishaona wapi pana dosari hawataki kuchukua hatua ya kusonga. Nikwambie wewe ambaye unasikia kuchukua hatua ndani lakini unasita kwa sababu ya udhaifu. Actually, huo udhaifu wa kuzuii kufanya ni kwa sababu nuru imekuwa kali. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kuona madhaifu yako kwa nguvu kuliko kipindi chochote, ndicho kipindi cha kuinuka na kufanya kusudi la Mungu. Najua kuna mtu naongea naye. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kuona udhaifu wako unapiga kelele kuliko kipindi chochote, maana yake nuru imeanza kuwa nyingi humo ndani, nuru imeanza kushamiri humo ndani, na kilicho kichafu kinaonekana. Sasa kisikuzuie, maana Mungu anataka uinuke ukiwa na udhaifu, uanze kufanya kitu chake, ili siku utakapokuja kusimama imara usiseme ni nguvu zangu, useme ni yeye aliyeniita. Bwana Yesu asifiwe. Waulize wengi ambao walisubiri kulipa ada ya watoto, kulipa na pango, alafu wanunue hata milango ili ndio waanze kazi ya Mungu. Waulize kama walianza. Hawakuanza. Yoyote aliyeanza akakubali kwamba ana udhaifu na akachukua hatua akasonga mbele, ndiyo ambaye alifika mbele, na aliposimama alirudisha utukufu kwa Mungu. Neno likutangulie, tukio lifate. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yohana 17:17. Fungua kitabu cha Yohana pamoja nami sura ya 17 mstari wa 17. Anasema, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ukweli ambao mwanadamu asingeujua kama Yesu asingezaliwa. Yesu hakuja tu kufa msalabani na kuondoka na ukombozi kutuachia. Roho wa Mungu wa utisho akawe juu yako. We are heading for leadership, a tough leadership huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kama hautajifunza sasa hizi tips za leadership, hautakuja kuwa kiongozi mzuri, maana kiongozi anaongoza kwa kupitia neno. Kiongozi aongozi kwa kupitia instincts ama kupitia feelings, na ndio maana Yesu anakuja, Biblia inasema hatafanya shauri kwa kupitia anachowaza. Maana yake kupitia spirit ya Mungu inayojua vyote hataonea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakupe Roho Mtakatifu, usionee, usipendelee, ukawe sehemu watu wakikuona wanajua this is a leader from God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nafundisha kuhusu neno. Nasema neno akaumbike kwako, na hizi siku 7 zote anza kuombea msimu wako na malango yako ya mapambazuko kwa nguvu sana. Anza kuomba kwa nguvu sana, milango yako isiwe inapitisha uharibifu, isiwe inapitisha ndoto za uharibifu. Kuna watu kila wakiota baya linatokea. Kwa sababu gani? Mlango wao unaopitisha neema unapitisha uharibifu, na hakuna asemaye rudisha kwamba huu mlango uache kupitisha uharibifu. Maana yake you are a seer, lakini umegeuzwa, you don't see for God, you see for destruction. Bwana Yesu asifiwe. Mlima ambao Yesu alipanda na mitume watatu Kiebrania ulikuwa unaitwa mlima wa destruction. Lakini toka Yesu alipopanda na wale mitume akatokewa na Musa na Elia, aliposhuka unaitwa mlima wa transfiguration, mlima wa mageuko. Maana yake mpaka leo watu wanaamini mkipanda kule mkirudi you have been transfigured.
Sijui imeeleweka jamani. Nasema mlima kutoka kuitwa the mountain of Hebroni. Hebroni maana yake destruction. Kutoka kuitwa Hebroni ukaitwa transfiguration. Kwa sababu gani? Yesu alikuwa transfigured. Maana yake nini? Mwangalie rafiki yako wa pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa transfigured, akienda chooni, akirudi akiwa transfigured kule, akirudi humjui. Ndio maana yake. Anabadilika mpaka nywele. Anabadilika mpaka macho. Maana yake Yesu alibadilika kila kitu mpaka mitume wakashangaa, who is this? Lakini wakajua this is Christ, kwa sababu ndio tumekuja naye. Alafu akamwona anaongea na Musa na Elia, alikuwa transfigured, akawabadilisha na wao. Bwana Yesu apewe sifa. Na akaubadilisha na mlima, nyumba yenu ikabadilishwa kwa kubadilika kwako. Bwana Yesu asifiwe. Familia yako ibadilishwe kwa kubadilishwa kwako. Nisikilize, unaweza ukawa unakaa nyumba ambayo iliitwa Hebroni ulivyokuwa umekuja kwenye ibada. Unaporudi hivi nyumba yako ikaitwa Transfiguration. Bwana Yesu asifiwe. The fact kwamba unaingia tu, Mungu anaanza kukushuhudia, mwanangu, mama bado anatoa sadaka kwa mizimu, baba bado anafanya hivi na hivi. Kwa hiyo mwanangu, ukiwa kwenye hii nyumba usinililie pesa. I have so much money to give. Hebu anza tu kulia kuhusu construction. Anza kulia kuhusu construction. Anza kulia kuhusu kuomba rehema. Nitaparehemu hapa mpaka utashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Mkiona kuna himaya zina vita sana, watu wanazikimbia, ni kwa sababu hizo sehemu ni makimbilio. Amina, hizo sehemu ni makimbilio, na Mungu ana kawaida ya kupandikiza neno ndani ya tumbo, hata kama hilo tumbo halimuhusu, ni tumbo ambalo limebeba uovu. Mungu anapandikiza neno, anajua kabisa kwa kupitia hili neno kuna kitu nitabomoa. Ngoja nikufunulie kwenye maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Fungua pamoja nami Yeremia. Usisinzie mtu wa Mungu, tunaondoka sasa hizi, dakika zinakwenda, tunaondoka saa 6 kamili. Bwana Yesu asifiwe. Fungua pamoja na mimi Yeremia sura ya kwanza. Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza, nenda mstari wa 4. Kabla ya wito, kabla ya wito. Na ndio maana kuna watu wengi wanasema wana wito, lakini kuna vitu vinawachanganya, kwa sababu wanasema wana wito lakini hawana neno. Hakikisha una neno linalo back up ule wito. Angalia manabii wote walioitwa kwenye Biblia, kuna kitu kilianza kinasema neno la Bwana likamjia. Amina. Sema neno la Bwana likamjia. Neno la Bwana likanijia. Neno la Bwana likatujia. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema neno la Bwana lilinijia kusema, mstari wa 5, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kilichotangulia ni neno. Mungu alitanguliza neno, alitanguliza mzigo ambao ulipofunuka uliachilia neno. Akasikia Mungu anamsemesha. Usifikiri neno alilolisema ni hilo huo mstari wa 5. No, Mungu alimwambia Yeremia, Yeremia, nimekuita. Na kabla haijawepo Biblia, vilikuwepo vitabu vya manabii waliotangulia. Aliposoma aliona reflection ya maisha yake. Mtakatifu, nikwambie na nikupe hii challenge. Biblia katika ulimwengu wa roho inaitwa kioo. Amina. Ukisoma hakikisha unajiona. Nimeeleweka jamani? Nimeeleweka watu wa Mungu? Nasema Biblia inaitwa mira. Hakikisha wakati unasoma unajiona. Angalia vitu ambavyo viko challenging kwenye Biblia, alafu mwambie Mungu kama vinawezekana, I want it to be revealed in my life. Kikawaida siamini kama ninaweza kuwa kama Gideon. I am called to be a judge, but if it is possible, I want to judge my generation. Bwana Yesu asifiwe. I want to be the judge of my generation. Kizazi changu inabidi kikiniangalia kiwe challenged. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wametutangulia, watu wa Mungu, hawakuwahi kuwa na simu, hawakuwahi kuwa na magari kama yetu, hawakuwahi kuwa na passport kama zetu, hawakuwahi kuwa na kanisa kama hili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini they are challenging our generation. Bwana Yesu asifiwe. Nafuatilia historia sana za revivalist. Ukitaka kuwa revivalist katika eneo lolote, siongelee huduma tu jamani, nasema ukitaka kuwa mtu wa uamsho, lazima na wewe mwenyewe uwafuatilie waliokuwa watu wa uamsho. Bwana Yesu asifiwe. Umeona picha ya kijana mmoja ambaye amevuma sana kipindi cha mwisho cha kombe la dunia.
Lakini picha yake ya chumbani inaonyesha kwenye ukuta amewajaza watu ambao ni wachezaji. Amina. Na leo yeye amecheza nao uwanja mmoja. Ukiwa revivalist, lazima ufuatilie revivalist na kuwa challenged na mtu anaitwa Edmund John, mtu wa Mungu. Mpaka wachungaji walikuwa wanamuita Edmund John, mtu wa Mungu, na leo anatajwa kwenye madhabahu hii tukufu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa akikanyaga miguu yake uwanjani, pepo zinaanza kulipuka. He's challenging our generation. What will you leave behind for your generation? Bwana Yesu asifiwe. Ni nini siku watu wataongea tukija kuwa tumezeeka tunaondoka, kwamba kuna nini tulifanya cha ziada, ni nini tulikiongeza kwenye ufalme wa Mungu? Mzee Krola hakuwa na privilege kama hizi tulizonazo leo. Alikuwa very limited, lakini anointing ilikuwa unlimited kwa sababu neno lilimtangulia. Anointing to change a nation. Bwana Yesu asifiwe. Nasema alikuwa na anointing to transform a nation. Kama ni wewe, anza kumwambia Mungu juu ya neno lako. Leo hatutakuwa na maombi sana, tutamwambia tu Mungu juu ya neno ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nitaomba juu ya neno ndani yako na utapata neno kwenye kila unachofanya. Nikwambie mtu wa Mungu, kila kitu, hata praise yetu ina neno lake. Kanisa letu ina neno lake. Kabla ya kuwa na kanisa, tulikokuwa na kikundi cha maombi kilikuwa kina neno lake. Kikundi cha maombi anointing yake ni anointing ya lile neno, na sasa tuko kwenye huduma, anointing ni nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Waibrania 4:12 nasema neno la Mungu liko hai tena lina nguvu. Kwa nini liko hai? Kwa sababu lile neno ni Kristo mwenyewe, na sasa hizi amevua mwili, kuna sehemu huko parking mbinguni, lakini neno anaishi ndani yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Neno akakusaidia usikate tamaa. Neno akakusaidia usiishi na uchungu. Angalia mtu wa Mungu, neno likiingia ndani linaweza kutoa kila spirit ambayo hujaiamuru wewe kutoka. Neno likashindana, hiyo spirit ikatoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini sasa hizi watu wengi wana spirit of lust na wako kanisani, anahudumu, anaimba, anaomba, lakini spirit of lust haimwachi kwa sababu neno halijaumbika ndani. Hakuna mashindano ndani, lazima utawaliwe na kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna siku zilitoka nafasi za uongozi nikiwa nasoma, nikiwa mwaka wa kwanza. Zilitoka nafasi za uongozi kwenye madarasa kama matatu. Darasa la kwanza Siara wale darasa class representative akachukua form peke yake. Darasa la pili akachukua form tena class representative peke yake. Kwa hiyo akawa na washindani. Nilipofika darasa letu akachukua tena form class representative. Alipokuwa anaenda benki kuilipia tukakutana. Akashtuka akaniambia, Yusto, na unagombea? Nikamwambia napenda competition. Bwana Yesu asifiwe. Usipite tu hivi hivi, tushindane kidogo. Tulipochuana nikashinda mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikilize mtakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize mtakatifu, usimwache shetani bila ushindani. Hakikisha katika bato unayopitia neno linafurukuta ndani, hata ukilala upate usingizi kwa sababu ya neno. Bwana Yesu asifiwe. Usifurahi ukaishia kwenye kile kinachoonekana ambacho kinaridhisha. Mtumishi wa Mungu Myles Munroe anasema your biggest enemy is your last success. Bwana Yesu asifiwe. Your last success, ile last achievement, uliposikia kwamba kuanzia leo tutaanza kukulipa milioni 3,700,000, ukasema haleluya, kwenye ukoo wetu hakuna kama mimi. That was your last enemy ambaye amesababisha umekuwa mediocre. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali last achievement ikawa adui kiasi hicho. Anza kumwambia Mungu, neno ndani yangu likanifanya uncomfortable. Bwana Yesu apewe sifa. Neno lina kawaida ya kufurukuta ndani mpaka ongera unaziona kama zinakupumbaza. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, ukianza sasa hizi kurizika na ongera yoyote ile, ujue kabisa una settle for less for mediocrity. Bwana Yesu asifiwe. Labda nikwambie, kanisa linapoanza kuna level pia Mungu anawaweka. Usifikiri tutakuwa tunahubiri uchumi kwenye Christmas Eve ijayo. Kila unayemwona humu kanisani 80% watakuwa ni millionaires. What else will we preach if we are preaching money alone? Bwana Yesu asifiwe. 80% tukiwa wote ni millionaires humu ndani. Kama tuna preach hela peke yetu tuta preach nini? Biblia inasema na uzima wa milele ndio huu, wa kujua Mungu wa pekee, wa kweli na Kristo Yesu uliyemtuma. Bwana Yesu apewe sifa. Itafika hatua tutakuwa tunahubiri Kristo tu, maana humu ndani hakutakuwa na mtu ana shida ya ada. Kukiwa kuna shida ya ada, I will only text dada fulani, naomba umlipie fulani ada. It is done.
Bwana Yesu asifiwe. Dada fulani, kwenye kampuni yako naomba fulani afanye. We cannot preach money in the altar every day. We are preaching spiritual prosperity. We will prosper in the spirit more than any church in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Let's challenge our generation. Kubali hii generation ikawaze. Nataka nikwambie hicho ndio kitu nataka niache nyuma, kwamba nikiondoka waseme hakika he was anointed. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini inaanza na neno. Inaanza na neno. Inaanza na neno. Na nataka nikwambie Mungu anataka kutuinua wengi. Mungu anataka kutuinua wengi. Ubaya wa kuinuka peke yako, ukidondoka umeisha. Mungu anataka kutuinua wengi. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Yeremia hiyo hiyo sura ya kwanza, nenda mstari wa 18, alafu kuna kitu nataka nikufundishe hapo, alafu tutakwenda kushukuru, tutawasha lights zetu, tutasema asante na kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yeremia 1:18, natamani uisikize kwa makini. Anasema, maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, na nguzo za chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii. Mungu alipokuwa anasema hivi, Bwana Yesu asifiwe, usisinzie. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipokuwa anasema hivi, Yeremia alikuwa hana mia, alikuwa na kanzu tu. Sijui inaeleweka. Mungu anapokuahidi kitu, anakuahidi kipindi hauna chochote wala dalili ya kile kitu kutimia haipo. Sijui nimeeleweka. Nasema, anamwambia nimekufanya kuwa nguzo za chuma, kuta za shaba, ukijiangalia there is nothing. Kwanza una deni. Lakini anaachilia neno, anasema nimekufanya kuwa juu ya viongozi wote wa Yuda. Ukiangalia viongozi wa Yuda, distance ya waliopo na wewe hamwezi hata kufikiana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu angekuwa ni Mungu anayetegemea wakuu, asingekuwa Mungu wa wakuu. Na ndio maana anamuinua mkuu kutoka jalalani, alafu anamketisha na wakuu. Bwana Yesu asifiwe. Anamtoa mnyonge kutoka chini, anasema nimekufanya kuwa kuta za shaba. Maana yake nini? Anaachilia neno ambalo limebeba hatima kubwa, wakati hakuna kitu chochote kinachoashiria hatima kubwa. Na huyo ndio Mungu wa neno ambaye anaenda kuzaliwa ndani ya dakika chache zijazo. Anasema nimekufanya kuwa mji wenye boma, maana yake nimekuzungushia fence. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawepo hapa sasa hizi na mambo yako hayako sawa, lakini leo ameachilia neno. Yamkini naloliongea hili sio la kila mtu, ni la kwako peke yako. Anasema nimekufanya kuwa kuta za shaba, maana yake you are very expensive. Very soon kings will want to talk to you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kuongea na wakuu, lazima ufundishwe kuongea na wakuu. Honestly speaking, wangapi Mungu amewambia mwakani soma Biblia ya Kiingereza tu? Bwana Yesu asifiwe. Tupunge mikono ndani ndani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakwambia ndani yako kwamba next year soma Biblia ya Kiingereza tupu, alafu nataka nikuhakikishie unaweza huo mwaka usisafiri kabisa. Maana yake nini? Anaandaa, kuna matawi anayaondoa, anatengeneza lugha yako. Mimi binafsi Mungu ameniambia soma Biblia ya Kiingereza mwakani. Kwa sababu gani? Kuna kitu anakwenda kukitengeneza, akakutengenezee pia kwa jina la Yesu. Kuna watu wanaanza kujifunza international culture mwakani na hawaendi tena huo mwaka, sio kama ndio watasafiri. Unajifunza international culture huu mwaka, inayofuata itabebwa na nguzo uliyoinua mwaka unaofuata. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naongea na mtu mambo mengi kuhusu siasa, akaniambia kabla ya balozi kupelekwa nje ya taifa ili akaliwakilishe taifa huko nje, anafundishwa hapa kwanza taratibu za kuinteract na mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Akanielekeza baadhi ya vitu kwamba ukikutana na mtu aliyekuzidi cheo au itingishi. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu, najua na wewe pia ulikuwa hujui hili. Unaweza ukakutana leo na kiongozi ukamtingisha mpaka mashavu yakacheza. Akitoka hapa anasema huyu hamna kitu anajua, mwache. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wameenda kozi, wanajifunza kwanza. Akishateuliwa kinachofuata ni kwenda kujifunza, na wewe ulikuwa hujui, uchukue hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukikutana na mkuu unakamata, yeye ndo anatingisha.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama umemzidi unafanya hivi. Kwa hiyo nikawa naelekezwa kidogo kidogo, kwa sababu naandaliwa kwenda kukutana na wakuu. Bwana Yesu asifiwe. Anza kujiandaa sasa hivi, mtu wa Mungu, anza kujiandaa kimataifa kwa jina la Yesu. Kuna sehemu tunaelekea, kama hatujajiposition kimataifa uta feel left out. Kumbe you are not left out, there are nations that are very fast. Watu wao wanafanya vitu haraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla hajakupeleka mataifa, anatuma neno kwamba we are going to nations of the world. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tunaenda kwenye mataifa. Nimefurahi sana kwenye wakati wanasoma nyimbo ya Kiingereza, nikaona kuna mdomo wa mtu pia unacheza, nikamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ubarikiwe sana na wewe kwa kusoma. Joy to the world, naona inafanya. Bwana Yesu asifiwe. And heaven and earth shall sing. Nikasema hakika Mungu amefanya. Heaven and earth shall sing. Hii ni zawadi jamani. Nasema hii ni zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Fungua pamoja na mimi Zaburi ya 107 mstari wa 20. Na kuomba. Kama uko ulipo unaweza kushikana na mtu mmoja, shikana na huyo mtu, tushukuru tu, tushukuru tu, tushukuru. Shikana na mtu mmoja, muwe wawili, halafu shukuru kwa ajili ya maisha, shukuru pia kwa ajili ya unaowapenda, shukuru kwa ajili ya ndugu zetu, alafu mwambie Mungu asikuingize mwaka unaofuata na maadui. Amina. Tusiingie mwaka unaofuata na adui, wala tusirithi maadui wa mtu. Amina. Mwambie tu Yesu asante, mwambie Yesu asante, alafu tutawasha candle lights zetu baadaye saa 6 itakapofika tutashangilia, tutatoa sadaka zetu na kuondoka. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu nasema asante. Ribo shata yande ribo sika mando robo shata. Ninasema asante kwa ajili ya niliyemshika. Ninaomba Bwana maombi yake kwako yakatimie. Ninakushukuru kwa kuwa maisha yake yalikuwa na thamani mbele zako. Shukuru kwa ajili ya huyo aliye mbele yako. Yamkini jana angedondoka asingeinuka tena. Yamkini shetani alipanga kumuua, lakini kitendo kwamba yuko kwenye mikono yako, yuko salama tena, mikono yake ina moto, ina joto. Maana yake Mungu amekuwa mwaminifu kwake, Mungu amekuwa akimlinda, Mungu amekuwa akimponya, Mungu amekuwa akimpenda. Shukuru tu kwa ajili ya huyo mtu wa pembeni yako, sema asante, mwambie Yesu aendelee kutufanya kuwa wamoja, tukaendelee kuwa na upendo, tusichague watu, tusibague watu, tafuta kutengeneza amani. Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, ndio huo utakatifu na utauwa, maana bila huo hatutamuona Mungu. Rika shata yandarabasata, rika shata yandarabasata, karabashata manderebosata, rapakorabasata manderebosata, karabashata manderebosata, karababababababababa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, rapapapapapapa. Sema asante, sema asante. Bazili msaidie kuzima taa katika jina la Yesu Kristo. Ribo shata manderebosata, ribo shata manderebosata, karabashata manderebosata, karabashata manderebosata, karabashata manderebosata, katika jina la Yesu Kristo. Toa sasa simu yako katika jina la Yesu tunasema asante, katika jina la Yesu tunasema asante. Makofi kwa Yesu. Haleluya! Haleluya, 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 haleluya. Yesu, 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 Yesu. Ruka, ruka, Yesu, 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 Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Subiri kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuipate Zenonga na Ziwelale hapa kuliko siku yoyote. Tunataka